Mungu anapolipeleka neno ili kuponya, ili kuokoa, linatakiwa lipokelewe. Mwenye kulipokea neno, huyu ndio mnufaika wa neno. Haleluya. Kuna mambo yanawachanganya watu, na hii naomba tuiweke sawa. Kabla ya kuponywa unakokimbizana nako, kwanza kumpokea mwenye kuponya. Kabla ya muujiza unaoutaka, kwanza umpokee mwenye muujiza. Sometimes iko hivi, HUWEZI KUPOKEA MIUJIZA kama hujampokea mwenye muujiza. Hiyo sio kanuni, haitendi kazi hivyo. Kwa sababu leo watu wana njaa ya kupokea uponyaji wao tu. Ni kweli, kukiwa na shida lazima utake uponyaji. Njaa kubwa, watu tutalia. Hii haizuiliki. Mwenye shida angetaka tu shida yake iondoke, si ni kweli? Iondoke tu shida yangu basi, nani ikiondoka hii basi, yani kipaumbele ni kumpokea kwanza mwenye zawadi, sio kwanza kuangalia begi la zawadi. Kwanza mkarimu, mpokee, mkubali huyu mgeni aliyetumwa kwako, mkaribishe nyumbani. Halafu wakati ametulia nyumbani kwa heshima zote, umempa heshima zake vizuri, ndipo atafungua begi lake. Nimekuja na hiki. Ulikuwa unani, nashukuru, nashukuru sana. Na hiki pia. Na hiki pia. Yaani kuna namna ya uzuri pale unapompokea kwanza aliyetumwa. Amen. Lakini ni ajabu sana, hata katika hali ya kibinadamu ya kawaida, nina begi langu huku na kuja nalo, unakuja mbio unanyakua begi, unaanza kukimbia ndani, unaweza kufungua ndani humo, unajua kuna vitu vyangu ndani humo. Mimi umeniacha hapo barabarani, niambia wewe tulia kwanza, nataka kupona kwanza, nataka kula kushiba kwanza. Itakuwa ni ajabu kwenye dunia ya kawaida. Right?